Dawa yoyote kabla ya kutumika kwa binadamu hufanyiwa majaribio, tunasema kitaalam clinical trials. Na kabla ya kufanya majaribio kwa binadamu, mtengenezaji au mvumbuzi wa dawa anaanza kwanza kufanya majaribio kwa wanyama. Kwa hiyo anafanya tafiti zake kuona kama dawa haileti madhara na inatibu. Ndio utaratibu wa dawa. Tukisoma masuala ya dawa yanahusisha hizo hatua za kitaalamu kwenye utafiti. Ukishafanya utafiti wako kwenye wanyama ukathibitisha kwamba dawa inatibu na haileti madhara, then sasa unaingia kwenye kufanya majaribio kwa binadamu. Kwa unafanya majaribio kwa binadamu ili kuhakiki kama dawa kweli inatibu na kuthibitisha kwamba haina madhara, na kisha baada ya hapo sasa inasajiliwa na baadaye inaanza kutumika. Matangazo ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara kwamba kuna dawa ambayo inaongeza makalio au viungo vya mwili wa binadamu ni ya uongo. Hakuna uthibitisho wowote wa kisayansi ambao upo unaothibitisha kwamba dawa fulani alipewa mtu akiwa na makalio madogo, baada ya kutumia kipindi fulani makalio yakaongezeka. Hakuna utafiti kama huo. Kwa hiyo nilitamani sana waandishi pia muweze kuelimisha jamii kwa sababu ya huo upotoshaji, ili tuweze kuwalinda. Lengo letu sisi ni kulinda afya ya jamii. Kwa hiyo ni muhimu watu kufahamu kwamba hakuna dawa ambayo inaweza leo ikakuongezea kiungo chako cha mwili na ukakitumia kwa sababu hiyo, kwa sababu hakuna uthibitisho wowote wa kisayansi ambao umethibitisha kwamba kuna dawa ambayo inaweza ikaongeza makalio au kiungo kingine chochote cha mwili. Kwa nilitamani hilo muweze kuwaambia wananchi, kuwaelimisha ili tuweze kulinda walio wengi, na hasa wale ambao wanapotosha waache kufanya namna hiyo, kwa sababu hakuna kitu kama hicho kisayansi. Ndio maana tumekuwa tukisisitiza sana, sekta ya afya inahitaji sana ushirikishwaji wa wataalamu wa afya. Kujichukulia tu dawa kuitumia bila kupata ushauri wa wataalamu wa afya, unajitengenezea matatizo. Unataka kujisababishia madhara ambayo mengine yanaweza kukaa kwa muda mrefu ukashindwa baadaye kuweza kuyatibu na kurudisha mwili wako katika hali ambayo inatakiwa kuwa. Ushauri wetu umekuwa mara zote kwamba kabla ya kutumia dawa yoyote, hebu pima kwanza kinachokusumbua, kamuone mtaalamu wa afya aweze kukushauri, kama ni daktari, kama ni mfamasia, aweze kukushauri ni dawa gani utumie na uitumie kwa utaratibu gani. Kwa ndio ushauri wa TMDA ambao tumekuwa tukiusisitiza. Usisome tu tangazo kwenye mtandao wa kijamii alafu ukaamua kunywa, kwa sababu mwisho wa siku ni mwili wako ndio utakaodhurika. Sasa ni lazima tujali miili yetu, tusiruhusu tu kuweka vitu kwenye miili yetu, vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Ni muhimu kupata ushauri wa wataalamu ili utumie vitu ambavyo vimethibitishwa na mamlaka ya dawa na vifaa tiba, na kisha uweze kutumia ili usipate madhara na kuendelea kulinda afya yako wewe mwenyewe. Mara nyingi matangazo haya ambayo yamekuwa yakitolewa huwa yanahusisha sana dawa za tiba asili. Mara nyingi kiuzoefu ambao ninao, mara nyingi sana waga ni dawa za tiba asili. Na sisi kwa TMDA dawa za tiba asili hatuzidhibiti, zinadhibitiwa na Baraza la Tiba Asili chini ya Wizara ya Afya. Sisi zaidi ni dawa za aina nyingine. Kwa hiyo lakini nafahamu pia baraza pia limekuwa likitoa matangazo na uelimishaji kwa umma mara kwa mara, kuelimisha jamii kwamba wasitumie dawa kama hizo kwa sababu hazina uthibitisho kwamba kweli zinaweza zikaongeza makalio. Haili kweli utoaji wa vipindi pia ni gharama, na nyinyi vyombo vya habari mnatuchaji hela nyingi. Nilikuwa natamani sana mtupunguzie gharama. Mkitupunguzia gharama na sisi tutatoka zaidi. Tunaendesha vipindi vya TMDA na jamii kwa mfano kwenye vyombo viwili vya habari tunalipa hela nyingi sana. Nilitamani sana kama mnaweza mkatusaidia kupitia wale wanaoongoza vyombo hivyo, tupunguzieni gharama ili tuweze kutumia gharama ndogo, tuweze kuwafikia wengi, tutumie vyombo vingi zaidi vya habari. Nafikiri ndio itatusaidia. Tunajitahidi kutenga bajeti kila mwaka, lakini bado gharama ni kubwa sana vyombo vya habari. Kwa hiyo ninatamani muweze kutusaidia kupunguza hizo gharama. Mkitupunguza na sisi tutatokea mara kwa mara na mara nyingi kwa ajili ya kuweza kuwafikia wananchi wengi na jamii kwa ujumla. Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ndio mamlaka ya kwanza barani Afrika kufikia ngazi ya tatu ya Shirika la Afya Duniani. Kuna ngazi nne.
Kwenye masuala mazima ya umahiri. Umahiri maana yake ni nini? Ni umahiri kwenye mifumo ya udhibiti wa dawa na vifaa tiba na bidhaa kama hizo. Ukizungumzia usajili, ukaguzi, mifumo ya kufuatilia usalama kwenye soko, mifumo ya kufuatilia ubora kwenye soko, majaribio ya dawa, uchunguzi wa dawa kutumia maabara, mifumo yote hiyo imehakikiwa na Shirika la Afya Duniani. Na TMDA ilikuwa ni taasisi ya kwanza mwaka 2018 kufikia hiyo hatua. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba TMDA imeweka mifumo ambayo kwanza inakubalika kimataifa na inathibitisha ubora, usalama na ufanisi wa dawa zilizo kwenye nchi, kwenye soko la Tanzania. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi kwamba kwa maana ya udhibiti na uwepo wa dawa ambazo ni salama, ambazo zinatibu na zenye ubora unaotakiwa, TMDA ndio taasisi ya kwanza Afrika kufikia hivyo. Na ndio maana hata ukiangalia matukio ya dawa bandia, dawa duni, dawa feki hayazidi 1%. Kwa hiyo hata kiasilimia iko chini uwepo wa dawa za aina hiyo. Ni kwa sababu ya mifumo ambayo tumeiweka. Tupo nchi nzima, tunafanya ukaguzi, tunasajili bidhaa nyingi kama ambavyo tumewasilisha zimesajiliwa, maanake zimethibitishwa ubora, usalama na ufanisi wake. Maabara zetu pia kama tulivyowasilisha zimepitishwa na WHO, ziko ngazi ya 4. Ngazi ya 4 unazungumzia ni mataasisi kama Marekani, yaliyoko Uingereza, Australia, Canada. Mataasisi yaliyoko hizo nchi ndio yako ngazi ya 4. Maabara yetu sisi iko ngazi ya 4, ila mifumo hii mingine iko ngazi ya 3. Na sasa hivi tunafanya kazi na jitihada ili kufikia ngazi ya 4. Kwa hiyo kwa maana kuithibitishia umma, taasisi hii inafanya kazi kubwa nzuri, na sio kwamba ni kujisifu tu au kusema tu kwa maneno. Vyote vimehakikiwa kwa kupitia nyaraka na mifumo yote jinsi inavyofanya kazi kupitia Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo wananchi wasio na wasiwasi.